Unanifurahishaga sana rafiki yangu.
We
Naona hata shemeji yako amefika.
ndo shem.
Ndiyo.
Mke wangu za saizi.
Salama.
Shem, mambo?
Safi shem za uzima.
Nzuri. Mke wangu, mboga hii. Basi mimi niko ndani kidogo.
Subiri kwanza. Nini hiki? Nakuuliza mme wangu, nini hiki?
Hiyo ni mboga mke wangu.
Mboga? Mboga hii? Kwani mnakulaga mboga za hivi? Sikia nikwambie wewe mwanaume. Yaani toka nipo mdogo mpaka nimefika umri huu, sijai kula hizi mboga. Nimeanza kula uliponioa wewe. Sijui unanielewa? Nimeanza kula hizi mboga nilivyoingia ndani kwako. Yaani hivi sijawahi hata kufikiria katika timetable ya chakula kwamba kuna vitu kama hivi. Lakini toka umenioa wewe nimekuwa mtu wa kula majani. Leo mchicha, kesho msusa. Nadhani umebakiza kunichumia hata majani ya maembe kuleta ndani humu nipike. Hivi ukoje wewe? Kwetu sijaua mimi. Sijaua kabisa mimi. Niache nimwambie huyu mwanaume ukweli. Sikia nikwambie kitu. Kwetu nimekula pizza, nimelewa nakula burger, nakula nyama, chicken wings na kila kitu. Lakini sio utumbo, uchafu. Unalisha mimi michicha. Ha? Nimekuvumilia, nimechoka. Kama sio mchicha, msusa. Nimebaki kula nini mimi? Nimekosea wapi? Na ndoa zingine wako hivi. Kila siku mamichicha michicha. Kama sio mchicha misusa. Kama sio msusa michicha. Hamna hata dagaa. Ungeleta hata nyama mara moja ningekuelewa. Kila siku mchicha. Mke wangu nimeenda kutafuta. Unatafuta hivi? Shilingi ngapi? 200. Mwanaume mzima. Una aibu. Niache nimwambie mwanaume ukweli. Amezidi bana. Yaani mimi sipendezi. Yaani sipo kama mwanamke. Wanawake wanang'aa, wanapendeza. Niangalie kutoka juu mpaka chini. Nimeshakuwa mwanamke wa vilemba. Nimeshakuwa nashinda na kanga, sina hata nguo, sina hata kila kitu. Nakuvumilia maisha ya ndoa. Ndoa gani? Niache nimwambie huyu. Mbona mimi amwangalie rafiki yangu. Hana mme. Amependeza, anang'aa, yuko vizuri. Mimi hata 3000 ya kuosha nywele huwezi ukanipa. Mwanaume gani? Najuta kujua. Najuta kuingia katika ndoa. Najuta siku nilikwambia nakupenda. Nimekuwa kula michicha. Mimi mwanamke mzima mchicha. Yaani kuku nimebaki kuzionea kwenye video. Nyama naziona kwa majirani. Nimekuwa mtu wa kuchekwa.
Mke wangu, naomba unisikilize japo kidogo tu. Mke wangu, umeshindwa kuniheshimu mimi, umemheshimu rafiki yako uliyokaa naye. Yaani mimi nimekuja hata kuwa na heshima kwamba mume wangu amekuja nyumbani, basi hata nimpokee. Wewe ukamthamini rafiki yako, ukaendelea kukaa. Mimi nikasogea nikakuletea mboga karibu, ukaipokea, unaanza kuongea maneno ya kebei, unanizalilisha mbele ya rafiki yako. Nimetoka asubuhi nimeenda huko kuhangaika, hujajua nimeenda kuhangaika wapi mpaka nimekuja na huo mchicha. Vipi ningekuja sina kitu kabisa? Je, ungekubali kushinda njaa kabisa au kulala njaa? Si ni bora hata nimekuja na mchicha huko upike chakula tule, lakini unaudharau mchicha. Lakini pia mke wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Maisha ya usingo uliokuwa unaishi singo ni tofauti na maisha ya ndoa. Maisha ya usingo ni maisha ya usingo na maisha ya ndoa ni maisha ya ndoa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ulivyokuwa unavipata ukiwa singo, ukiwa katika ndoa huvipati. Hizi ndoa zote unazoziona, watu wanalala njaa, watu wanashinda na njaa, lakini wanavumilia ndani ya ndoa. Maisha ya baga, maisha ya pizza sasa hivi hayapo tena. Ule ujana ambao ulikuwa nao sasa hivi haupo tena. Sasa hivi wewe ni mke wa mtu. Mke wangu, nashukuru sana kwa kunitukana mbele ya rafiki yako.
Lakini maisha haya yanabadilika. Mimi sipendi wewe uvae hivyo kila siku. Napenda sana upendeze. Ila ni mabadiliko ya maisha tu ndio yamefanya mimi tuishi hivi. Na naomba nikuambie kitu kimoja. Katika hizi ndoa zote unazoziona, sio kwamba watu hawali huo mchicha. Watu wanakula mchicha, kuna wengine wanalala kabisa. Ila mimi nashukuru sana kwa yote unanifanyia.
Bora niwe single. Hapa nilipo natamani kuwa single. Natamani nijue nahangaika mwenyewe nakula vipi. Sio kujua kwamba nimewekwa ndani na mwanaume wa kulisha michicha kila siku. Mwanaume gani wewe? Sikiliza nikwambie. Mimi nimechoka haya mambo ya michicha kila siku. Sasa ni hivi. Mimi na wewe tena basi. Yaani hata wanawake walio single wana furaha kuzidi sisi tuliojifanya kuingia katika ndoa. Wanawake ambao hawana waume walio single wana raha kutuzidi sisi. Natamani kuwa single. Natamani yani niwe single, nitoke kabisa katika maisha yako wewe mwanaume. Sasa sikiliza. Naondoka kwetu. Rafiki yangu, naomba unisubiri. Naenda kuchukua mizigo yangu yote ndani. Leo naondoka kwa huyu mwanaume. Na wewe, hii michicha chemsha, kula mwenyewe.
Shem, pole sana kwa hili. Pole sana kwa lililokusibu. Lakini pia Shem, usijali, mimi nitakupoza. Mimi niko tayari kula huu mchicha. Yes, hataki kutumia mboga za majani. Mimi nitavumilia mpaka siku utakapojipata, kwa sababu hata sisi tulioko single tunatamani maisha ya ndoa, lakini hizi fursa tunazikosa. Kwa kuwa rafiki yangu amesema amechoka kutumia mboga za majani, mimi nipo tayari, nitatumia hizi mboga za majani ili na mimi nipate fursa ya kuingia kwenye ndoa. Au unasemaje?
Sawa. Lakini mimi nilikuwa nampenda sana mke wangu, ameshinda kunivumilia. Anahisi haya maisha yatakuwa ni ya milele. Lakini maisha yanabadilika. Leo nipo nacho, kesho sina. Kwa hiyo nadhani umaskini unadumu. Umaskini haudumu. Mimi naamini ipo siku huyu Mungu ananipigania na ninamwamini sana. Na ninaamini mimi siku moja nitatoboa.
Hata hivyo una roho sana Shem, nimeona una moyo wa upole. Laiti kama angelikuwa ni mwanaume mwingine tayari angekuwa ameshampiga.
Abi, twende rafiki yangu.
Samahani rafiki yangu, wewe umekiona cha nini? Lakini wenzio tunawaza tutakipata lini? Wewe si umemsusa mmeo kwa sababu ya mboga za majani? Mimi niko tayari kuishi naye.
Abi, unanifanyia hivi mimi?
Tuondoke.
Mme wangu. Mnaenda ndani, ndani huko mme wangu. Mme wangu. Abi. Mme wangu ni mimi. Ni Jay hapa. Abi, mme wangu huyu. Welcome to King Galatia channel. Remember, we have a lot of goodies here. Remember to subscribe, like, share, then you comment. Remember, we all love you. Mwah.